Almautu haq, mauti ni haki. Wasamahu Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'ani bilhaqi, na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameyaita mauti kwa jina la haki pale aliposema wajaat sakratul mauti bilhaqi, na ukaja uchungu wa mauti kwa haki. Kwa maana haqqun annaka tamutu, ni haki wewe utakufa. Wa haqqun, na ni haki vile vile antara inda mautika, uone wakati unapokufa malaikatul adhabi, malaika wa adhab, au malaikatur rahma, ama malaika wa rehma. Wa haqqun, na ni haki ndugu zangu katika iman, an yakuna qabruka, kaburi lako liwe ni raudhatun min riyadhil janna, mawanja katika viwanja vya peponi, au hufratun min hufarin nari, au kaburi lako liwe ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Mwenyezi Mungu anasema dhalika ma kunta minhu tahid, hilo lipi la kifo, ma kunta minhu tahid, ndilo ambalo wewe ulikuwa ukilikimbia. Lakini suala ni kwamba hichi kifo ambacho sisi tukikimbia cha kimbilika? Jawabu ni kwamba hakikimbiliki. Asema Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume Muhammad, qul, sema, innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, hakika mauti ambayo nyinyi munayakimbia basi hapana shaka yatawakuta. Akasema kwenye aya nyingine, ainama takunu, popote pale mulipo, yudirikumul maut, mauti yatawafikia. Kwa hivyo ni jambo ambalo halina budi, kila mmoja ni lazima litamfikia. Ewe mja, kam yalqaka rabbuka asiya, ni mara ngapi Mola wako anakukuta wewe wa muasi? Ili ni suala kila mmoja ajiulize mwenyewe. Harisan ala dunia, tena ukiwa na pupa la dunia, walil mauti nasia, na huku mauti ikawa umeyasahau kabisa. Anasita liqa Allahi, umesahau kwamba utakutana na Mola wako. Walahda, umesahau na mwanandani utakaolazwa pale ndani. Wathara, ukasahau na mchanga tani kadhaa ambazo we utafinikwa, umesahau yote. Bali umesahau wa yauman abusa, siku ambayo ni nzito, siku yenye shida na balaa chungu mzima. Tashibu fihi nawasia, watu watatoka na mvi kwa uzito wa siku kama hiyo. Kisha mshairi asema, walau kanat dunya tadumu li ahliha, ingelikuwa hii dunia ni yenye kubaki kwa watu, lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, angelistahiki kubaki wa kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini aina huwa al'an, yuko wapi mtume hivi sasa? Fi qabrihi, yuko kwenye kaburi lake, amekufa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia, wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda, Muhammad, hatukuwahi kumjalia kiumbe chochote kabla yako wewe kukaa milele katika dunia hii. Afa immitta, ikiwa wewe Muhammad utakufa, afahumul khaliduna, hawa wengine waliobaki ndio watakaa milele? Haiwezekani. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila mmoja ataonja uchungu wa mauti. Kila mmoja, fanya lolote utakalo, weka security yoyote utakayo, muite daktari yoyote utakaye akutibu maradhi uliokuwa nayo, lakini elewa wakati uliopangwa ukifika, my friend, ni lazima utaenda, haina shaka hiyo, wala haikwepeki wala haikimbiliki. Suala, utasafiri ukiwa hali gani? Moja, na utasafiri ikiwa umeacha nini huku duniani ulipotoka? Kila nafsi itizame imewekeza nini minal a'mali saliha, katika amali njema siku ya Kiyama, kwa sababu athari za mwanadamu zinabaki, ima iwe ni kheri ama iwe ni shari, na Mwenyezi Mungu anakuwa ni mwenye kuziendeleza katika kuzipa ima thawabu ama madhambi. Asema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, inna nahnu nuhyil mauta, hakika sisi tunahuisha maiti. Wanaktubu ma qaddamu, na tunaandika yale walioyatanguliza, wa atharahum, na athari zao. Hebu tukadirie kwamba wewe hivi sasa umekufa. Kila mmoja akadirie. Hebu imagine kwamba umekufa hivi sasa. Suala, umeacha athari gani baada ya wewe kufa? Na ni amali gani njema ambazo zinategemezwa kwako baada ya kuondoka?
Ili watu wakikupeleka kikoani wakirudi waelezee yale uliyoyawacha. Athari hizo tumeziwacha baada wewe sasa ushakufa.